Sasa vikosi vyote ambavyo tulikuwa tunavisikia vikibashiriwa labda ataanza fulani atakuja fulani, basi hizo zote zilikuwa ni story tu, na nipo na kikosi ambacho ni cha ukweli, nipo na kikosi ambacho ndio ambacho kimetoka rasmi na unakisikiliza kukipitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. John Raphael Bocco out, hajaweza kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa siku hii hapa ya leo kutokana na hali yake kiafya haiko vizuri. Basi twende tukapate kukishuhudia kikosi ambacho kinaenda kuivaa FC Platinum ya Zimbabwe. Ligi ya mabingwa Afrika ni kama ifuatavyo. Aishi Manula ambaye alikuwa yupo 50-50, hajulikani atacheza ama hatocheza, lakini tayari yupo fiti na ataanza katika kikosi cha leo. Lakini yupo Shomari Kapombe, alikadhalika Mohamed Hussein, bila kumsahau Joash Onyango na Pascal Sejiwawa, huku Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga, Erasto Edward Nyoni, Meddie Kagere, Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone. Kapteni wa mchezo atakuwa sio mwingine bali ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Lakini substitution ama wachezaji wa akiba yupo Beno Kakolanya, Gadiel Michael, Ibrahim Ame, Mzamiru Yassin, Rally Bwalya, Chris Mugalu pamoja na Miraji Athumani. Hao ndio wachezaji wa akiba ambao wapo katika benchi la ufundi la siku hii hapa leo Simba Sports Club. Kikosi kina mabadiliko kidogo, lakini pia wengi walitamani kushuhudia kabumbu likisakatwa vizuri na mgeni kabisa kutokea kule nchini Uganda, namzungumzia Tadeo Lwanga, lakini ndio hivyo, kibali hakijakamilika, hana ridhaa ya kuweza kucheza, lakini pia ni kikosi ambacho kinaaminika, wengi wakijutia kukosekana kwa John Raphael Bocco, lakini ndo hivyo Meddie Kagere ametake chance hiyo ama nafasi ya John Raphael Bocco. Nini mtazamo wa wengi kuhusiana na kikosi hicho? Oh, basi huyu hapa anasema kwamba kila la heri Simba. Huyu anasema du, kukosekana kwa Bocco ni pengo kubwa, lakini ushindi ni lazima. Huyu hapa anasema hapo sina hofu ushindi. Huyu hapa anasema next level na leo wanakaa. Huyu hapa anasema watu wameweka tu on fire Tanzania. Huyu hapa anasema kwamba mbona hakuna yule mpya na mbona Bocco hayupo hata benchi. Bocco ni mgonjwa, sio majeruhi la asha, ila ni mgonjwa kama watu wengine wanavyokuwa wagonjwa. Lakini kwa upande wa Tadeo Lwanga yeye bado kibali hakijaweza kukamilika. Lakini huyu hapa anasema kwamba hii ndiyo maana halisi ya kikosi cha maangamizi. Huyu hapa anasema kila laheri na unga mkono kikosi. Lakini huyu hapa anasema kikosi safi kabisa, hatoki mtu hapo. Huyu hapa anasema kila laheri chama langu. Huyu hapa anasema kila hatua dua na dua zetu Simba ifanye vizuri kimataifa. Bana, nisikuchoshe. Endelea kuifuatilia Dream Online TV. Sports Lady Rehema Hamis nimekusogezea habari nzima hiyo kuhusiana na kikosi kamili cha Simba Sport Club ambacho kitaenda kuikabili FC Platinum siku hii hapa ya leo. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitakushukuru wewe ambaye unaifuatilia Dream Online TV. Endelea kutufuatilia kwa kuwa sisi tunaaminika na tunakuamini pia wewe ambaye unatufuatilia. Pia usisahau kuiombea Simba Sport Club iweze kupata ushindi huko ugenini. Ehe, ile ni Tanzania kwa kuwa wale ni klabu pekee kutokea Tanzania imeenda kutupeperushia bendera ya mnyama, lakini pia bendera ya Tanzania. Kila la heri Simba Sport Club, kila la heri Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Simba Sport Club. Rehema Hamisi na hii hapa ni Dream Online TV.